Wale ambao ndugu waandishi wa habari ambao mlikuwepo wiki iliyopita, nilidokeza kitu cha namna hii kwamba tupo kwenye vita ya kiuchumi na taarifa kama hizi zitakuwa zinatengenezwa kila wakati, ambazo nyingi ni za kulipiwa. Kwa hiyo unatafuta taarifa ndogo unaijazia na story pana ya lengo ambalo unalihitaji. Sasa mimi tu ningependa kueleza kwamba mwandishi huyo wa Financial Times Bwana John Allenby hakuwa sahihi, na hata Mr. Dangote mwenyewe wakati amehojiwa na kwenye live interview na kituo kimoja cha television kule alisema kwamba yeye hakumwaccuse Rais Magufuli. Yeye amezungumzia hali ya uwekezaji kwa ujumla Afrika na kwamba anazisisitiza nchi za Afrika na yeye kama ni Mwafrika waweze kuendelea kuboresha mazingira yao ya biashara kila wakati. Tuangalie sera zetu kila wakati ili ziweze kuwavutia wawekezaji wa Kiafrika walioko ndani ya Afrika, lakini pia na wa nje nchi, ili uwekezaji uwe na faida kwa pande zote mbili. Kwa hiyo huyu mwandishi wa Financial Times ametoa maelezo ambayo anadai kwamba imetoka kwa Dangote mwenyewe, na ni wazi kabisa ukiangalia jinsi ambavyo alitengeneza ile hoja yake ni kwamba alikuwa na ujumbe tayari anataka ku communicate, lakini atatumia mbinu gani? Ndio akatumia hayo maneno machache ya Dangote kuelezea ushauri wake juu ya namna gani nchi za Afrika zinaweza kuboresha mazingira yao ya uwekezaji. Kwa hiyo yeye mwandishi kimsingi hatuwezi kujua lengo lake hasa ilikuwa ni nini, lakini ukisoma ile article, na bahati nzuri nafikiri wengi mmeshasoma na baadhi ya vyombo vyetu vya habari hapa vimeripoti, mnaweza mkaona kazungumzia sana madini, na kama tunavyofahamu kwamba yeye Bwana Aliko Dangote yeye amewekeza kwenye cement ambayo sekta yake ni ya ujenzi, wala hayuko kwenye sekta ya madini. Sijui ni kwa namna gani ambapo yeye anaweza kawa na moyo, anaweza kawa na hamasa au hamu kubwa kuzungumzia madini. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba hakuna link kati ya sekta yake aliyowekeza Tanzania pamoja na sekta ya madini, isipokuwa tu kwamba ile ushauri wake aliotoa sasa ukachukuliwa na kutengenezewa story ya madini.